Naam, mashambulizi ya anga yameendelea kushika kasi katika uwanja wa kivita huko Ukraine. Teknolojia ya Urusi mpaka hivi sasa imeendelea kuwa ni gumzo na imeendelea kuwatesa zaidi mataifa ya magharibi ambayo yanaendelea kupambana kutuma silaha ili kuhakikisha kwamba wanaiwezesha Ukraine kushambulia Urusi. Na teknolojia hizo za Wamarekani zimeonekana kutokufua dafu mbele ya mwamba Vladimir Putin kutokana na namna ambavyo anaendelea kufanya mashambulizi yake kwa ufanisi na kwa hali ya juu zaidi, hususan katika swala zima la teknolojia. Naam, nikukaribisha kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video, moja kwa moja utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa huko ambako mashambulizi yameendelea kuwa makali zaidi, hususan katika swala zima la uripuzi na mifumo ya HIMARS ambayo inaendelea kutumika katika uwanja wa kivita ambayo imeendelea kuleta matokeo tofauti tofauti, hususan pia na mashambulizi ya drones ambazo zimeendelea kushambulia miundombinu hususan eneo ambalo linaasiriwa zaidi la Ukraine. Lakini pia tumepata kuona drone hizo ambazo zimepata kushambulia maeneo ambayo Urusi kabla haijaweka mifumo ya ulinzi ambayo ni bora zaidi, basi walipata kushambulia vituo vya mafuta. Na kauli mbiu ya bwana Vladimir Putin kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa na vikosi vya Ukraine hususa ni katika swala zima la kutumia teknolojia ya drones ambayo ikapata kulipua vituo vya mafuta. Hivyo basi kauli ya bwana Vladimir Putin imepata kutoka kwamba wanafuatilia kwa ukaribu kupata kujua makombora yaliyotumika kushambulia maeneo hayo ni makombora kutoka wapi. Na bwana Vladimir Putin pia amepata kuonya wazi ya kwamba iwapo akagundua ya kwamba makombora hayo yalitoka Marekani na kufika Ukraine na akashambulia Urusi, basi watakiona cha mtema kuni wote NATO ambao wanashirikiana katika kupeleka silaha pale, basi watakiona cha mtema kuni kutoka kwa mwamba bwana Vladimir Putin ambaye ameamua kusema wazi wazi kulingana na kile ambacho kinafanyika katika mipaka yake, hususan katika nchi ya Urusi, ambapo pia tulipata kuona bwana Vladimir Putin alipata kusema yoyote atakayeshambulia Urusi au mipaka yake basi atakuwa amejiingiza kwenye matatizo. Na hivi sasa wa Ukraine wamejichanganya katika kutumia makombora yake wakashambulia Urusi. Basi hivi sasa tunasubiri nini ambacho kitatokea baada ya kubainika makombora hayo yametoka wapi. Lakini pia upande mwingine tunapata kuona kwamba swala zima la kupambana na bwana Vladimir Putin dhidi ya vikosi ambavyo vimepata kutumwa katika taifa la Ukraine, na vikosi hivyo hususan vikosi vya Wagner ambavyo vimeendelea kuwa ni gumzo katika ulimwengu hivi sasa, na mataifa ya magharibi yameendelea kuviangalia vikosi hivyo kwa jicho la tatu na kuona kama ni moja kati ya vikosi ambavyo vinatumika kigaidi katika kufanya mashambulizi na operesheni zake mbalimbali.
Vibaya mno katika uwanja wa kivita, hususan katika Bwana Volodymyr Zelensky ameendelea kushinda.
Hivi sasa vikosi hivyo vimeingia katika orodha ya magaidi wa ulimwengu kutokana na vile ambavyo vimepata kufanya mashambulizi ya kutisha pale Ukraine na kuipatia Urusi ushindi. Kwa maana hiyo, yoyote anayeshirikiana na Urusi basi kwa mataifa magharibi yanamuidhinisha kuwa ni gaidi. Kwa maana hiyo, mataifa ya magharibi yamegoma kusema wazi wazi ya kwamba Urusi ni taifa la kigaidi, lakini yoyote anayeshirikiana na Urusi anaitwa gaidi. Hapa ndipo ambapo panahitaji watu wenye akili zaidi kwenye kupambanua, hususan katika kauli mbiu ambazo zinaendelea kutolewa na mataifa magharibi kutokana na hasira ambazo wanazipata dhidi ya vifaa ambavyo wanavituma pale Ukraine na vinapata kuripuliwa na makombora ya Urusi. Na teknolojia ya Urusi mpaka hivi sasa imeendelea kuwa ni gumzo, lakini pia imeendelea kuwa ni tishio kubwa zaidi katika uwanja wa kivita, hususan katika mashambulizi, na kama tulivyopata kuona kwamba maroboti yameendelea kuathiri katika maeneo ambayo Ukraine walikuwa wanaleta upinzani mkubwa katika kufanya mashambulizi, na hivi sasa basi wanakiona cha mtema kuni kwa sababu Urusi imeamua kufanya mashambulizi kwa kutumia Maroboti hayo ambayo yana silaha hatari zaidi, kama upata kuangalia zile movie za Predator. Lakini pia nilipata kuwekea video hapa, nadhani ukitembelea chaneli yetu utapata kuona video ambazo zinaonyesha maroboti namna ambavyo yanashambulia hususan katika misitu. Kwa maana hiyo roboti likitumwa basi linafanya mashambulizi ya kutisha. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu ambapo unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Hususa pia utakapo subscribe ni kwamba utatumiwa taarifa endapo tutaweka video hapa.
Naam, kumekucha kumekucha tena na mashambulizi ya Urusi yameendelea kuwa makubwa dhidi ya vikosi vya Ukraine. Jeshi la Urusi limeendelea kufanya mashambulizi ya kutisha huko katika maeneo ambayo bado yanaendelea kuwa na usumbufu kuhusiana na vikosi ambavyo vinaonekana ni vikosi vya kigaidi katika mipaka ya Urusi. Ni kwamba vifaru vya kivita na vifaa vingine vya mizinga ambavyo vinaendelea kufanya mashambulizi basi vimeendelea kuleta matokeo kutokana na kile ambacho wanakifanya
katika mzozo wa Ukraine dhidi ya Urusi. Naam. Kama unavyopata kuona hapa kifaru hiki ambacho kikitizama tu kwa muonekano wa haraka haraka unaweza ukasema ni kifaru cha zamani mno, lakini cheki shughuli yake, kitu ambacho inakifanya hapa, nadhani hautaweza kuamini kutokana na vile ambavyo kinashambulia. Kifaa kama hichi ni wazi kina uzito mkubwa sana. Hebu tizama mpaka left yake hapo ambavyo itashusha na kisha itafanya shambulizi. Tizama hapa nimekuwekea ili usione kwamba naongea kitu ambacho hakipo. Kama unapata kuona hapo, hata hicho chuma hapo unaweza ukaona kabisa kwamba ni vitu vya muda mrefu sana, na si umeona hiyo breki yake hapo nyuma, kisha inanyenyua mtambo huo na kuanza kufanya mashambulizi. Mchekie uzito wake au makombora namna ambavyo yanasafiri kwa masafa marefu na kufanya kukamilisha target yake sawa sawa na ilivyopimwa. Unapata kuona hapo ni kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kupata ushindi mkubwa kutokana na kuzitambua tageti zao na kuzi destroy kama ambavyo inatakiwa, kitu ambacho kimeendelea kuwapa ushindi mkubwa na wamejikuta wakiendelea kusonga mbele na kukamata maeneo mengine ambayo yalikuwa yanadhibitiwa na vikosi vya Ukraine. Lakini pia kwa taarifa nyingine ni kwamba huko Kherson na kwenyewe kumeendelea kuwa na mashambulizi ya kutosha ya Bwana Vladimir Putin ambayo yanaendelea kufanyika huko. Vikosi vya Urusi vinaendelea kusonga mbele huko Kherson na kuendelea kupambana vikali dhidi ya vikosi vya Ukraine, na Ukraine huko imeendelea kupigika vibaya mno na wanajeshi wake wameendelea kukamatwa. Lakini pia mifumo ya kurusha makombora ya aina ya HIMARS kama unapata kuona hapa, hivi ni vifaa vingine mbali na hivi nilivyotoka kuonyesha hapo awali. Basi mashambulizi yameendelea kuwa makubwa na ushindi mkubwa umeendelea kuwapo upande wa Urusi. Na vikosi vya Ukraine mpaka hivi sasa ni kwamba vinatamani kusitisha vita, na nimeona taarifa nyingine kwamba vikosi vya Ukraine vimeanza kuilaumu Marekani kwamba yenyewe ndiyo inasababisha raia wao kufa ama nchi yao kuendelea kupata tabu dhidi ya mashambulizi ya Urusi, kutokana na kwamba vinapotoa taarifa za kiintelijensia kujua kwamba vikosi vya Ukraine viko maeneo gani, basi vinapata matokeo kutoka kwa mizinga hii ambayo inapima tageti sawa sawa na ambavyo wameambiwa, kitu ambacho kinaendelea kufanya vikosi vya Urusi viendelee kusonga mbele na vikosi vya Ukraine viendelee kujikuta vinapoteza huko na maeneo hayo yanataifishwa na kisha wao kuendelea kuwa mateka, na kitu ambacho kimeendelea kufanya Bwana Vladimir Zelensky kuendelea kuilaumu Marekani kutokana na kwamba inachelewesha kutoa mswada ambao imeiahidi Ukraine. Lakini Mpaka hivi sasa ni kwamba vifaru vimeendelea kutumwa kama unapata kuona hapo, baadhi ya nchi za magharibi huko ambazo zipo kwenye umoja wa NATO basi zimeendelea kutuma vifaa hivyo na kisha vinaendelea kupitia pale Poland, na kisha Poland inavisafirisha kisha vinafika katika taifa la Ukraine, na kitu ambacho kinapelekea wa Ukraine pengine kujiamini kwamba watashinda mzozo huu. Lakini kwa spidi ambayo bwana Vladimir Putin ama niseme taifa la Urusi imeanza nayo safari hii, ama niseme huu mwezi wa pili, basi wajipange sana, kwa sababu inaonekana wazi mwamba Vladimir Putin hivi sasa hataki kucheka na wa Ukraine, kwa maana tumeona kabisa kwa muda mfupi pia pale Soledar.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.